Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Miaka 6 kwa Daktari Hamisi Kote Ali kutembea bila viatu baada ya kugawa viatu vyake kwa familia na marafiki, huku akiwa na ufahamu kuwa kuna manufaa ya afya ambao huwezesha viungo vya mwili wa binadamu kuimarika.
Kadhalika yeye huzuru kwenye mataifa mbalimbali bila viatu, akiwahimiza watu umma kutumia muda wa dakika kama 20 hivi ili kuimarisha afya yao ya mwili.
Tumpate somo wangu Fredo Kachi na taarifa hiyo kwa kina.
For TV niko nayo.
Miaka 6 iliyopita, mtafiti na pia daktari wa mifupa aliepuka kuvalia viatu kutokana na maumivu yaliyompata kwenye mguu na kumnyima usingizi.
Kwenye kidole changu kidogo cha mguu hichi kukatokea kama mgwaruzo vile na kiatu wanaita corn. Hiyo ikaanza kunipea uchungu kwa mgongo. Na mimi ni daktari, nikatibiwa, inapona inarudi, inapona inarudi. Nikasema vile nimeamua nitakuwa nakanyaga chini kidogo masaa madogo, sasa nataka kukanyaga chini kabisa. Na nilipokanyaga chini kabisa nikatoa viatu kabisa. Kamaliza mwezi wa kwanza mgongo kaacha kuuma.
Mwanzoni jamii yake ilimchukulia kuwa huenda alipatwa na matatizo ya kiakili baada ya kukamilisha masomo yake nchini Amerika, wengine wakimdhania kuwa anatumia dawa za kulevya. Wakati huo alipoteza marafiki akionywa kuwa mkewe angemhepa pia.
Sitembei kwa mguu chuma nifurahishe mtu yeyote. Natembea mguu chuma niridhisha nafsi yangu. Hii yote ni kujifanyia mimi mwenyewe. Sitaki umaarufu, sitaki. Hakuna kitu kama umaarufu nataka, sitaki. Nataka kujisaidia afya yangu na nifunze mtu mwingine yeyote ambaye angependa kusaidia mwili wake.
Kulingana naye, kuvalia viatu kuna manufaa ya urembo na kuzuia ajali, ila haijamzuia kusafiri kwenye mataifa ya nje.
Niliamua kwenda kutoka mahali kunaitwa Sin City, mahali dhambi city, yani city ambayo ni ya dhambi, ambao ni Vegas, ni ambao ni kwenye desert na ni joto sana. Ilikuwa joto kama nyuzi ngapi? Kama nyuzi 47, 48. Nilienda huko barefoot, nilikuwa nataka kuona je, miguu inaweza. Nikamaliza hapo, nikapanda ndege nikaenda Dubai. Miguu chuma pia, ilikuwa joto ajabu. Nilikuwa nafikiria pia miguu inaweza bambuka. Katoka hapo nikaenda mpaka Saudi.
Hatua hiyo imechochea wafanyakazi wake kwenye kituo cha The Human Garage ambao hufika kwenye lango kuu huvua huku wakiepuka ajali.
Hapa ndio unaona ninazunguka bila ile fimbo yetu nyeupe ya watu wasioona. Kwa hivyo pahali ambapo siko sure siwezi tembea, lakini mahali niko sure na ninajua pako safe.
Anadai kuwa utumiaji wa viatu kwa muda mrefu huchangia maradhi ya viungo vya mwili, akihimiza umma kutumia dakika 20 kila siku kutovaa viatu.
Kwenye mguu huku kuna maso ndogo ndogo kwenye miguu. Kuna vimaso vidogo vidogo. Hizi vimaso vidogo vidogo huwa vinakuwa weak. Vikikuwa weak basi huwa inafanya weak, magoti pia inakuwa na weakness, inafanya mgongo inakuwa na weakness.
Viatu alivyokuwa navyo miaka 6 iliyopita vikichukuliwa na marafiki. Alisema kutembea mguu chuma husaidia mwili kupata nguvu zaidi. Frida Okachi, NTV.
Unaweza tembea bila viatu.
Nafanya hivyo kila siku. Ndio maana nasema vile viatu vyenu vya dunga nkuchoche mwachane navyo kuanzia leo. Baadhi